Katika Suratul Ahzab aya 21 asema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kumekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba huyo mtume ndiyo kiigizo chema. Sisi kiigizo chetu chema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, na hasa waweza kudai kwamba mimi ninamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe kitambo huko katika tabia za Mtume Muhammad. Yupo bwana mmoja, yeye alikuwa anasema kwamba yeye anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumfuata katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule bwana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawa ngawira, wametoka vitani, anagawa ngawira. Yule bwana wakati Mtume anagawanya, anawapa hawa anawapa wale, yule bwana akaamka akanyosha kidole kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ehe, una nini? Akamwambia, ya Muhammad ittaqillah, e Muhammad, mche Mwenyezi Mungu. Innaka la ta'dil, hakika wewe hufanyi uadilifu. Amwambia Mtume hafanyi nini? Si tunaelewana vizuri? Amwambia Mtume hafanyi uadilifu. Mtume Muhammad kwa sababu alikuwa ni ashaddu tawadhu wal ibtihal, Mtume alikuwa ni mnyenyekevu sana. Nini alichomjibu? Alimwambia yule bwana, ikiwa mimi sifanyi uadilifu, ni nani atakayekuwa mwadilifu kuliko mimi? Ni nani atakayefanya uadilifu? Ikiwa mimi simchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa ni nani atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sahaba mmoja akanyosha kidole kwa Mtume akamwambia Mtume, huyu bwana sisi tupo hapa anakutovukia adabu. Yaani sisi tupo hapa alafu anakufanyia adabu mbaya wewe. Mtume, naomba uniruhusu mimi niende nikamkate kichwa. Kwa nini anakutovukia adabu na wakati tupo hapa? Mtume akamwambia yule sahaba, hapana, mimi sikutumwa nije nichunguze nyoyo za watu. Yule katovuka adabu mwacheni, kwa sababu katika zama zitakazokuja huko mbeleni, basi kutakuja watu mfano wa huyu huyu. Watakuja watu akhlaki zao ni kama huyu huyu, watadai kwamba wao wanamfata Mtume, lakini kumbe akhlaki sio za kumfata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakiwa awe ni kiigizo chetu katika kila kitu, katika akhlaki na kila kitu. Wewe ukitukana, jiulize kwamba je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu ninayemfuata, je, anatukana watu? Wewe ukiwa unapiga vita Waislamu wenzako, jiulize, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapiga vita Waislamu? Ni lazima zile akhlaki zetu ziendane na akhlaki alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi tumezuka ni kudai, sio uhalisia. Tunadai akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio uhalisia. Mtume akatabiri kwamba kutakuja watu hao Akhlaki zao itakuwa ni kukufurisha Waislamu. Zitafika hizo zama hizo, wakati wa mtume hawapo, lakini mtume akasema zitakuja hizo zama, basi Waislamu wataitwa makafiri. Sijajua kama zama hazijafika, wallahu a'lam. Na nyinyi pia pengine mnajionea. Zitafika zama hizo, basi kutakuja watu hao, wao kazi yao ni kuwatia katika ushirikina Waislamu. Tena sio Waislamu tu, hata wanazuoni wakubwa watatiwa katika ushirikina. Imamu Bukhari mshirikina, Imamu Muslim mshirikina, Imamu Shafi mshirikina, Ahmad mshirikina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu hao wakiswali swala yao, kama wewe ushaswali basi waweza ukairudia kwako. Sijui tunaelewana? Wakiswali basi wewe utairejea ile swala yako. Yote hii ni kwa sababu ya kudai, lakini kule kudai kukaepukana na vitendo. Lazima sisi tunaoswali tuangalie, je, akhlaki zetu ni nzuri? Je, miamala yetu baina nasi ni mizuri? Sio kuzusha tu. Lazima zile akhlaki zetu ziwe ni nzuri. Kama tunamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na tabia nzuri, basi na sisi tuwe na tabia nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qalam aya 4 amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa innaka la ala khulqin adhim, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama uko juu ya tabia nzuri. Huyo ndio mtume ambaye tunamfuata. Yeye alikuwa yuko juu ya tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutukana watu. Sasa wewe waweza ukasema bana, mimi Abuidi, mimi namfuata mtume kweli kweli, si ndio eh? Alafu kisha anatukana kweli, namfuata mtume, mimi namfuata mtume, lakini hapo hapo nawakufurisha Waislamu. Mtume alikufurisha Waislamu? Mimi namfuata mtume, halafu hapo hapo uchamungu wangu mimi eti ni kufitini watu. Huo ndio uchamungu wa hali ya juu. Je, ndio ilikuwa akhlaki ya Mtume Muhammad? Ndio zilikuwa akhlaki zake? Twende nazo kila mmoja, kila mmoja basi awe mfitinishaji sasa, si ndio eh? Sote tuamke sasa, kwa sababu ni akhlaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi sote tuamkie hiyo. Lakini nawaambieni, tumuelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi zama Mtume sallallahu alaihi wasallama alishasema zitakuwa ni zama za fitan, na fitna basi inakuja ni kama ukweli, lakini kumbe nyuma yake ni nini? Ni uongo. Zama hizi makafiri wataweza kuingiza fitna za kuweza kuwagombanisha Waislamu. Waislamu watagombana wenyewe kwa wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akiombea dua Masri, pale Misri, akaiombea dua Yaman, akaiombea dua Sham ambayo ni Syria. Wakati anaombea dua katika zile mawakili, anaziombea dua, Maswahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, wa fi najidina, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, na hapo Najidi paombee dua. Mtume akarudia tena kuombea dua Yaman, Masri, Sham. Maswahaba akamwambia Rasulallah, hapo Najidi kwetu karibu majirani hapo, wafi najidina, na hapo Najidi. Mtume akawaambia, akarudia haya, wafi najidina. Si tumeelewana? Maswahaba wakamuuliza, hadithi ipo katika Sahihi Bukhari na hata ukienda kwenye Sahihi Muslim utaipata. Maswahaba wakamuuliza Mtume, kwa nini ya Rasulallah uombe huko kwingine usiombe na hapo karibu? Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba zake, hunalika sayakhruju zalazilu, huko kutatoka mtetemeko wa dini ya Kiislamu. Karnu shaitanu, itatoka pembe ya shaitani. Itakapotokea hiyo, basi Uislamu tena hautokuwa na salama tena. Waislamu itakuwa kazi yao kila siku ni kugombana, kugombana na wao, kugombana, kugombana na wao. Watakuja watu asema yaqrauna alqur'ana, wanaisoma Qur'ani, wala yujawizu taraqiyahum, lakini ile Qur'ani yasoma tu hapa mdomoni, huku vifuani haifiki, haitofika ile Qur'ani, yasomwa tu hapa mdomoni, basi kwisha habari. Wakija watu hao, watu wataona ni Waislamu wenzetu, lakini kumbe wamekuja kwa ajili ya fitna. Lakini je, ile fitna itamkumba nani? Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema innal fitnata idha aqbalat shubihat wa idha adbara nubihat yunkiruha alulama wa yu'rifuha aljuhala. Ile fitna ikija, kawaida yake huwa inatatiza. Utaona watu wamekuja na lengo la Uislamu, lakini mbona akhlaki si nzuri, mbona fitina nyingi? Hii lengo la Uislamu liko wapi? Wahdatul Islamia uko wapi? Asema ile fitna ikija huwa inatatiza. Asema yunkiruha ulama, wanazuoni wote wataipinga. Kwa uhakika fitina hii ya Uislamu wakati inaanza kuja karne ya 12, karne ya 11 kuingia 12, wanavyoni wote hakuna aliyoikubali hata mmoja. Kwa nini wanazuoni wote waliikataa? Hivi kweli lije jambo zuri halafu wanazuoni wote walikataa? Kweli yawezekana? Kweli ni zuri, si ndio? Kusipatikane hata mwanazuoni hata mmoja anasema jamani, hili zuri. Wanazuoni wote waliikataa, wakasema jamani, hii ni fitna. Mpaka al-Imam Ahmad bin Muhammad Swawi akaandika katika kitabu chake akizungumzia makhawarij, akasema makhawariji wa ummati Muhammad, katika tafsiri yake akisherehesha Tafsirul Jalalaini akasema al-khawariju humul wahabiyya, makhawariji wa huu umma ni nini? Ni mawahabi moja kwa moja, kwa sababu Imam Ahmad bin Muhammad Swawi alikuwepo kipindi hicho. Mimi ninayo tafsiri yake nakupa bure, ulipia hata senti 100.
Sijui tumeelewana. Kwa nini wanavyuoni wote wasiikubali ile fitna? Kwa sababu yunkiruha alulama wa yu'rifuha aljuhala. Fitna ile wanavyuoni wote wataikataa, halafu wale aljuhala wataipokea. Ni advantage inatumika. Wale aljuhala anaona hii ndio dini, kumbe kinyume chake sio nini? Sio dini, bali ni genge ambalo kwamba liliingizwa na Mayahudi, wakaondosha utawala ambao kwamba hawakubaliani nao. Baada ya kuondosha utawala ambao hawakubaliani nao, wakaingiza utawala wao ambao utafata vile wanavyotaka. Na sasa hivi pengine unaona kila kitu kinaingizwa ingizwa, sijui pombe, sijui wanawake kucheza uchi, sijui nini, vinaingizwa ingizwa, si ndio? Wewe unaona nini? Ni vitu vilishafremiwa toka kitambo kwamba tunakuingizeni, lakini muhakikishe pombe inanywewa hapa, muhakikishe makanisa yanajengwa hapa, muhakikishe tumemipa advantage. Sisi tutakachofanya sijui Mpalestina ni wapi huko, tusikie mdomo ukiamka. Ndio maana kuna ile barua ambayo kwamba iliyotumwa kwa mfalme wa Uingereza kutoka kwa mfalme wa nchi ile, akimwambia mimi ninakiri kwako, nitakubali kila unachotaka. Asema uqiru alfa marra, ninakiri mara alfu, nitafata kila unachokitaka. Ndipo ikaingizwa pale, kukaanzishwa, kukaletwa shekhe ambaye kwamba atakwenda na wao Mayahudi wanavyotaka wao, sio Uislamu unavyotaka. Kwa sababu shekhe mwenyewe alisoma wapi? Soma kwa watu wa Maulidi, watu wa twarika. Nenda kasome historia yake, ukipata nyingine niletee. Baada ya kusoma akagombana na shekhe wake, akamwambia shekhe, wewe uko sawa, uko katika ushirikina. Basi akaingizwa pale, na ulizia alikuwa analindwa na nani? Alikuwa analindwa na askari wa Uingereza, askari wa Marekani. Mimi vitu hivi huwa nikivizungumza huwa ninavifukua chini sana, sio kwamba labda utavikuta labda nimevichukua juu juu, viko very deep wanasema. Nenda andika katika simu yako, kama una simu kubwa, andika tu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, utamuona. Google tu hapo, kwa lugha yote utakayo, Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, unayoweza wewe, andika hapo, utamuona. Angalia analindwa na kina nani, picha zake zote zitakuja. Analindwa na kina nani? Askari wa Marekani, askari wa Uingereza. Kwa nini? Kwa hivyo Uingereza na Marekani siku ile walikubaliana waingize nini? Waeneze Uislamu, si ndio? Kumbe sio Uislamu. Ndio hapo akhlaki zikaharibika. Tubadilikeni, kila mmoja ana uwezo wa kubadilika. Hata mimi nilibadilika, na naamini na wengine nao watabadilika kiakhlaki. Mimi nilikuwa huko, si tumeelewana? Mimi wakati nasoma madrasa nilikuwa naishi kwa braza yangu. Wakati nasoma madrasa nilikuwa naishi kwa braza yangu. Sasa pale nyumbani ilikuwa siruhusiwi kula chakula, sharuti nikaswalie msikiti fulani huko ndio nile chakula nirudi. Mimi nilikuwa nalala madrasa, ila chakula nala kwa braza yangu sharuti. Lakini pamoja na kwamba naswali kule anakoswali yeye, lakini hapo hapo napigwa dawa, bwana wewe nyoa kipara, ama swala ya kushevushevu haya si suna ya Mtume, nyoa kipara. Basi ikawa kweli naswali kule.
Na sisi kule wakati kule ninakosomea sisi magharibi hatuna madrasa, hatusomi magharibi, huwa tunaingia tukishatoka saa 12 tunapumzika mpaka saa 3:30 usiku, tunaingia darasa la lugha ya Kiarabu. Mwalimu alikuwa akija akisomesha sarfa. Sasa ile nikienda magharibi kule kuswalisha kunini, basi ikabidi nijiunge pia na darasa kule nisome. Nikasoma wakati ule jahili mjinga. Basi ikawa pia nimeshabeba zile akhlaq, nikawa ninaona ile shekhe akiingia darasani tukimsimamia, akhlaki gani bid'a, Mtume hajafanya. Sijui tumeelewana vizuri. Maswala sijui mbebea shekhe viatu, akhlaki gani hii? Wakati shekhe anakuja darasani, anaingia darasani, mimi nilienda mwanzo kwa sababu nilikuwa sijui shekhe anaingia darasani, nilikimbia kwenda kumchukulia, kumbebea viatu. Wakati nimebeba vile viatu, nimefikisha sehemu ninapoweka, akaniita akaniambia, wewe unasoma madrasa gani? Naambia kwa mwalimu shekhe, kwa Sheikh Hassan. Akaniambia yule mwalimu wangu yule kitambo, akasema yule mimi nilisoma kwake kabla sijapelekwa Tanga. Akaniambia bana, hili jambo halipo. Si tumeelewana vizuri? Basi nikawa na zile akhlaqi, nikasoma vitabu mbalimbali vya upande ule kule. Kwenye maktaba yangu hutovikuta, lakini nimevificha. Ile ukitaka na kuonyesha, ukija pale kwenye vitabu vyangu huvikuti, lakini vipo. Si tumeelewana? Basi nikawa na zile akhlaq, lakini kwa sababu nilikuwa ninasoma, basi nikaenda sasa kukuta zile hadithi. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisimamiwa na maswahaba zake. Mbona sisi hii hadithi kule hatupewi, tunaambiwa haipo, mbona ipo? Ndio naanza kuzinduka sasa. Basi nikawa natafuta, nikawa nafikiria hivi kumbusu shekhe, nikaenda kutafuta, nikasomeshwa kitabu Intabihi Dinuka fi Khatar, zimekuwekwa hadithi pale kwa mpangilio, maswahaba walikuwa wakimbusu Mtume Muhammad. Kumbe bwana alikuwa anafundishwa tabia mbaya. Shekhe nisimheshimu, shekhe nisimtukuze, baba yangu kafiri. Si tumeelewana? Lakini baadaye nikaanza kujengeka tena kiakhlaq, nikazidisha kusoma tasawuf, vitabu vya tasawuf. Sasa ikawa mimi sasa ndio msomaji mkubwa pia wa tasawuf, nikasoma vitabu vya tasawuf. Ukija darasani nasomesha hivyo, lakini nilipata ari baada ya kuona kumbe nilikuwa nadanganywa tu, na wengine paka leo pengine hawajui kwamba mimi nilishaachaga uwahabi muda. Yupo ndugu yangu mmoja, siku moja ananipigia, rafiki yangu yuko Same, ananipigia simu, bana, najua kesho tunafunga nini. Nikamsikiliza, nikasema ngoja nitakuja kumtafutia siku. Nikimwambia leo itakuwa nimemkurupusha sana. Huyu bwana kwani alishaachaga muda gani masala haya? Kwa hivyo nikarudi sasa katika akhlaki, kujengeka, kuheshimu wazee, kuheshimu wakubwa, kuheshimu kila kitu, na pia kutomtolea maneno machafu mtu. Nikajengeka katika akhlaki. Kwa hivyo inatumika advantage ya ujinga. Ujinga, ukiwa mjinga basi wanakupotosha. Ndio maana mimi kelele yangu mara nyingi kila siku, someni watu, tusome, tuamke katika kusoma. Ukisoma huwezi danganywa, lakini ukiwa hujasoma, wallahi wewe utadanganywa ila yaumil qiyama. Lazima tubadilike, tujengeke katika tabia nzuri. Kweli tunaswali, Basi kweli zile tabia zetu zionekane tuna akhlaki iliyokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama yasemekana hajawahi kuacha kutabasamu hata siku hii. Je, sisi ndio akhlaki zetu? Kila tukikaa basi tumenuna, tumefura, ndio akhlaki. Advantage ya kwanza inayotumika ni nini? Ni kupotoshwa kupitia ujinga. Kwa sababu hujui, basi unapotoshwa. Vijana wengi wamepotoshwa kwa sababu ya kutokujua. Maskini ya Mungu, wanajua ndio dini, kumbe wanaingizwa katika kuwafata Mayahudi. Zipo isharati nyingi sana ambazo kwamba ni za kuwafata Mayahudi, si wakati wake kuzieleza hapa, nipo kwenye kueleza akhlaki. Lakini kitu kingine kinachotumika nini? Alfidha, pesa. Basi watu wanapotoshwa kupitia pesa. Wapewa pesa, waambiwi za nini? Wapewa tu, shika tondogoo 200,000, kija tena 300,000, hizo shingapi? Mwisho wa siku ukielezwa utakataa tena? Huwezi kataa. Kitu kingine kinachotumika nini? Mtu anaweza pia akakuajiri, si tumeelewana? Lakini amekuajiri sio kwa khiari yako, lakini ni lazima wewe ufate akhlaki zao, lazima ufate zile akhlaki, unataka hutaki, lazima. Vijana wengi wamekuja wakinilalamikia, nikawaambia sasa, angalia mwenyewe, pesa, dini yako, shauri yako. Sasa mimi siwezi kukushika shati eti nikwambie sasa, na wewe ukikosa kazi utaanza kuniona mimi nimekuharibia kazi. Ndio. Lazima ufate, hutaki basi kazi imekufa. Kwa hivyo, lakini ukitizama watu wenyewe akhlaki, ni lazima uwe na akhlaki. Na pia ukiwa kule sasa na una akhlaki, basi unaambiwa wewe umepotoka. Yaani uko kule halafu una akhlaki nzuri, unaambiwa wewe umepotoka. Kuna jamaa yangu alikuwa analaumiwa sana. Kwa nini? Anaheshimu kila mtu. Ambia wewe unaheshimu masufi bana, mahurafi, watu waliopotea unaheshimu. Basi ili uwe kweli umekaa vizuri, una dini kweli kweli, basi ukose nini? Akhlaq. Uwe unajua kujibu vibaya, uwe unajua kununa, kitu unaelewana. Uwe basi wewe unajua kudhereu watu, dharau iwe ni kitu kikubwa kwako. Lakini naambieni, akhlaki za watu wenye kuswali ni lazima tuwe na tabia iliyokuwa nzuri. Hata ni mwenzako amekukanyaga, wewe mwambie nisamehe ndugu yangu. Kakukanyaga wewe, mwambie nisamehe, pengine mguu wangu nimeuweka vibaya. Si tunaelewana? Hizi ndio akhlaki tulizowakuta nazo mashehe zetu ambazo walizipokea kutoka kwa Mtume Muhammad. Mtume alikuwa hivyo. Mtume siku moja anawanyoosha nyoosha maswahaba zake katika vita, ikawa ile fimbo yake imekwenda kumgusa yule Ukasha, ikaenda ikamgusa katika tumbo lake. Yule Ukasha akamwambia Mtume, umeniumiza. Mtume, mbona umeniumiza? Mtume akamwambia, basi naomba unisamehe. Yule bwana anamwambia itabidi na mimi nilipize. Si tumeelewana? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atumia ubabe wake. Shenzi, nyosha nani hapo, nyosha mstari. Si tumeelewana? Lakini hakutumia nini? Ubabe. Yule sahaba yule Ukasha Mtume akamwambia basi ngoja na mimi mfunue, ufanyeje? Ulipize. Mtume akafunua tumbo lake. Alipofunua tumbo lake, Ukasha alikuwa akategesha nguo yake bado yuko juu, akaenda akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumbo lake la Ukasha na la Mtume sallallahu alaihi wasallam vikagusana.
Ukasha akamwambia, mimi hamu yangu ilikuwa tu tumbo langu na lako ligusane, kwa hivyo basi nishamaliza. Hivi ndio zilikuwa akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anatukanwa lakini harudishi matusi. Je, sisi? Siku moja Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu anatukanwa na Yahudi matusi makubwa makubwa, anatukanwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anacheka kila anachekwa. Sayyidina Abu Bakar akaona, ngoja na mimi nirejeshe. Alipojaribu kurudisha moja tu, basi Mtume akakasirika akaondoka zake. Sayyidina Abubakar akamfuata Mtume amwambia, Mtume, wewe mimi pale natukana wewe acheka, lakini na mimi nimejitetea kidogo tu, naona umekasirika umeondoka zako. Mtume akamwambia, pale wakati wewe unatukanwa yupo malaika ambaye anakujibia. Sasa na wewe ulipojaribu kurejesha, yule malaika akakasirika akaondoka zake, na mimi nitakaa mahala hapo. Na kati mahala hapo malaika kashaondoka, kaja shetani. Sasa hizo ndio akhlaqi za muswallina. Je, wewe unavyotukanwa huko mtaani warejesha? Usisubutu kurejesha. Hata ukatukanwa matusi mangapi, usithubutu kurudisha hata tusi hili hata moja. Hapo ndo utakuwa una akhlaqi zilizokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama bu'ithtu liutammima salihal akhlaq. Hadithi nyingine upokezi mwingine asema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Na riwaya nyingine imekuja, innama bu'ithtu liutammima husnal akhlaq. Mimi nimetumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia nzuri. Tabia nzuri, akhlaq.